Pamoja na mazuri yote tuliyoainisha, LHRC imebaini maeneo kadhaa katika bajeti ya mwaka 2022/23 yenye changamoto kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusu bima ya afya kwa Watanzania wote. Baada ya kilio cha muda mrefu cha Watanzania wenye kipato cha chini kukosa huduma za afya kutokana na kutokuwa kwenye mfumo wa bima, mjadala umeibuka katika miaka ya karibuni juu ya umuhimu wa bima ya afya kwa watu wote. Mara kadhaa watendaji wa serikali na viongozi wamesikika wakieleza juu ya umuhimu wa mpango wa bima ya afya kwa watu wote. LHRC imeshangazwa sana na ukimya wa bajeti ya mwaka 2022 na 2023 kuhusu swala la bima ya afya. Hivyo LHRC inapendekeza kwa serikali na bunge kuzingatia hitaji la kutenga bajeti kwa ajili ya bima ya afya kwa watu wote. Kwenye haki za binadamu na sheria, mtu hatakiwi kupunguziwa kipato chake. Hataki leo alikuwa na mshahara wa shilingi milioni 1, kesho akaanza 800,000, 700,000 mpaka chini. Anatakiwa aendelee pale pale. Ndio maana unakuta mtu wakati ule mtu anapandishwa cheo, baadaye sio kutumbuliwa, actually sio kutumbuliwa, ni kwamba labda alikuwa na cheo cha juu cha uteuzi, baadaye anarudishwa, labda alikuwa dead, baadaye anakuwa mkuu zaidi ya dead, alafu baadaye anashushwa cheo, anapunguziwa majukumu, anatakiwa baki pale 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 alipokuwa kule juu. Anachopunguziwa ni stahiki zake, kwamba labda alikuwa ana dereva full time, sasa hivi atakuwa na gari lake tu anaendesha mwenyewe, labda alikuwa na mawasiliano. Zile stahiki ndio zinaweza zikapungua kutokana na majukumu, kwa sababu zile stahiki zinaendana na majukumu yako. Kwa hiyo, lakini mshahara wa mtu hautakiwi kupunguzwa. Kwa hiyo hiyo ni ukiukwaji wa haki za binadamu.